You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Shalom, shalom, karibu sana, karibu.
You are Yahweh, Alpha and Omega. Ozanzambe, hey, Ozanzambe,
Karibu sana, karibu sana katika jina la Yesu.
Ozanzambe, hey, Ozanzambe,
Ninawakaribisha nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Ozanzambe, Alpha and Omega.
Muweze kushare video kwa wengine ili tuweze kukusanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante sana.
Ozanzambe, Alpha and Omega. Kumisama Yahweh, Zwano lokumu, Mopesina pema, kolona bomoi. Kumisama Yahweh, Zwano lokumu,
Haleluya.
Mopesina pema, kolona bomoi. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Haleluya.
You are Yahweh, Alpha and Omega. Il est celui qui dit une chose et la chose s'accomplit. Il est le oui.
Tunawakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena kwa huyu muda mzuri wa kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu. Ukishare video kwa watu wengine kwa ajili ya kuwakaribisha nao. Ya karibu ninyi nyote katika jina la Yesu Kristo.
Nakomi
Bwana awatendee mema sana.
na se ya
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
tosuka ya bomoi, yozali lobiko na nga,
Amen.
ozali esengo, ozali epimelo, tosuka ya bomoi, yango nakimako wapi yo, nga nakomi na suka, na se ya makolo, tosuka ya bomoi, yango nafandi nayebi nazelaka nani,
Asante Roho Mtakatifu. Tunakubariki tena katika siku ya leo, tukisema asante kwa ajili ya wema wako,
nazozela yo ntongo na pokwa na butu ya tokumisa,
tukisema asante kwa ajili ya upendo na neema yako.
nazelaka nani yo,
Matendo yako Bwana ni makubwa juu ya maisha yetu.
nzete te moto te,
Ulinzi wako ni wa ajabu juu ya maisha yetu.
kaka yo
Vile unavyotupigania usiku kama vile mchana.
Nzambe lola, na insiste nazelaka yo e,
Tunakubariki Mungu, tunakutukuza.
nazelaka yo,
Upewe sifa, uhimidiwe Bwana.
nazelaka yo e,
Asante kwa huyu muda mzuri ambao tumekusanyika tena siku ya leo.
kembo na kembo na
Utukufu kurudilie wewe.
Heshima zikurudilie wewe,
Nzambe na nga, nkembo na nkembo na
Mfalme wa amani, Mungu mtakatifu, Mungu usiyebadilika, Mungu mwaminifu,
nkembo na nkembo na yosali ya mingi na bomoi na nga, Nzambe alola.
uishie juu mahali pa kuinuka. Ninaombea kila umoja Baba ambaye anakwenda kutusikia,
Yo mérite nabeta maboko.
ambao tuko nao mahali hapa,
Soki nabeti mololo eza na ntina.
uonekane katikati yetu Baba,
Oyo opesi elekeli mayele moto.
uonekane kwa wale ambao wanaotufuatilia kwa mbali.
Soki nasangisi maboko,
Unastahili Baba,
nayembi nkembo na yo, naza na ntina.
unastahili Mtakatifu.
Yo mérite, yo mérite, yo mérite, yo mérite.
Hakuna mwingine ambaye anamerite kupewa sifa kama wewe Bwana.
Yemba bolingo na yo, bolingo na yo.
Upendo wako ndio unaonisukuma siku ya leo nikutumikie, nikuinue
Yemba na yo. Nasala nini? Yesu e, ah,
wewe ambaye upendo wako uliojidhihirisha kwetu bila kuhitaji faida fulani kwetu,
yemba lisusu bolingo na yo, bolingo balola. Nasala nayemba
bila kuhitaji Bwana profit fulani,
epesi koyemba oyo sali elekili mayele nayebi bolingo.
lakini ulitupenda ukamtoa Kristo. Nasi tunalibariki jina lako siku ya leo. Acha uwe pamoja nasi
Ah, nkembo na yo, Nzambe alola, yo mérite nabeta maboko mpo na yo e.
siku ya leo, Mungu mtakatifu. Acha mbingu ziwe wazi kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya watu wako.
Napesa yo nini? Oyo osali elekili mayele na nga.
Neno la jioni ya leo, neno ya siku ya leo lituwezeshe kutufunza
Yambata mololo pesi mpo na yo, Nzambe balola. J'ai envie de lui dire ceci.
kulitembelea.
Ah,
Emanueli, fungua malango ya mbingu,
fongolelanga
mbingu ziwe wazi,
ema
ili Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwetu atende kazi sawasawa na jinsi anavyopenda. Neno litufunze, neno lituongoze, tulitembelee
sopelanga ema e
ili liweze kuwa baraka kwetu, Mfalme wa amani, kwa sababu neno lako ni upanga ukatayo kuwili. Acha Bwana utusaidie sisi tutakwenda lisema, tusaidie nao ambao tuko nao mahali hapa na wale ambao watakaolisikia kwa mbali. Bariki kila umoja kwa muda wake, kwa saa zake, kwa dakika ambazo Bwana atajitolea kwa ajili ya kusikia maneno haya.
Nous allons faire ceci.
Sifa zikurudilie wewe kwa jina la Yesu Kristo,
Sambalola, tobelela nani ye.
amen. Karibu sana, karibu sana,
Soki tobeleli yo te, tobeleli Nzambalola, Zambalola,
karibu sana. Tunawakaribisha kwa huyu muda ili tuweze kuingia katika neno letu.
soki tobeleli
Ya mnaweza kupartager kwa wengine ili tuweze kubarikiwa sote kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana.
tobelela nani ye. Soki tobeleli yo te, tobelela nani? Tobelela nani, Nzambe?
Karibu sana, Mungu awabariki sana. Karibu sana.
Nazobelela yo, soki tobelela nani ye?
Karibu sana kwa jina la Yesu.
Fongolelanga lola, natomboli maboko.
Soyez les bienvenus dans le nom de Jésus.
Loba nalingi namona. Fongolelanga lola, natomboli maboko, salelanga bikamwa.
Merci beaucoup, merci d'être là, merci kuwa pale. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Karibu sana. Antoinette Tony, karibu sana. Siku mingi nafurahi kukuona.
Fongolelanga lola, natomboli maboko, salelanga bikamwa.
Karibu sana. Karibu sana.
Que cela soit ta prière.
Karibu sana.
Fongolelanga lola, natomboli maboko,
Gelogas, Bwana kubariki.
Karibu sana Miss Therese, karibu sana Mama Nadine Florida, karibu. Karibu sana Steffi,
Que cela soit ta prière.
Stefani, karibu sana. Mungu akubariki. Merci. Karibu, karibu nyinyi nyote.
Que cela soit ta prière Fongolelanga lola.
Karibu sana Brianna, Risa, Esther, Mama Joseph, karibu sana.
Natomboli maboko. Salelanga bikamwa.
Shalom, shalom, karibu sana kwa jina la Yesu Kristo. Partage ili watu wengine waweze kubarikiwa katika siku ya leo. Ninawakaribisha kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Muumba wetu
Kwa dakika 5 tu tutakwenda ingia katika neno letu siku ya leo.
Tata wa majeshi ivwa
Ninawakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake na uchunga wake.
ilombelo yami
Karibu nyote. Asante sana, asante sana. Wale ambao wako nyuma ya pazia, nahitaji kuwaona, msiangalilie nyuma, lakini mjimanifeste kwa sababu ninaona kuna watu ambao wako nyuma.
ivwa
Inabidi waonekane.
jaleo ilombelo yami
Amen, amen. Bwana akubariki sana. Na upartage kwa wengine marafiki ili tuweze kubarikiwa siku ya leo.
ilombelo yami
Asante sana, asante sana.
Tata wa majeshi
Karibu sana.
ilombelo yami
Karibu sana, Bwana akubariki sana. Merci.
ilombelo yami Bwana wa mitanda
Asante sana. Ya, acha tuingie kwa neno letu siku ya leo.
ilombelo yami
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa
ilombelo yami.
ujio wa kila mtu kuwa mahali hapa na hao ambao tuko nao hapa. Bwana awabariki sana. Tunasema asante kwa kila umoja kujitolea ili kuchukua muda huyu ili tuweze kuzungumza maneno ya Mungu ya siku ya leo. Kama vile ilikuwa nisha annonce ama kama vile tulikuwa tumeshasema ya kwamba siku ya leo tutazungumza kuhusu kuwa chumvi ya ulimwengu na nuru ya ulimwengu.
Today we're going to be speaking about being the salt of the earth.
Chumvi ya ulimwengu na nuru ya ulimwengu.
The salt of the earth.
Chumvi ya ulimwengu pamoja na nuru, hayo ndiyo maneno ambayo tutakayoyazungumza.
We're going to be speaking about being the salt of the earth.
Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kuyazungumza katika simplicite. Roho Mtakatifu peke yake amjalie kila mtu kuyasikia, ikubariki, inibariki na mimi pia.
May the Holy Spirit help us to understand it so it could bless both of us.
Sote tuweze kubarikiwa katika siku ya leo.
So we can all be blessed.
Ya tukisoma katika kitabu cha Mathayo
If we read in the book of Matthew,
sura yake ya 5 mstari wake 13.
Matthew 5:13,
Kisoma katika kitabu cha Mathayo chapitre 5 verset 13
Matthew 5:13
mpaka uishie 16, inasema,
until 16, it says,
nyinyi ni chumvi ya ulimwengu.
"You are the salt of the earth,
Chumvi ikikosa ladha yake inatupwa nje.
but if the salt loses its flavor, it shall be seasoned.
Wanaitupa nje na watu huikanyaga.
How shall it be seasoned?
Nanyi ni nuru ya ulimwengu. 14.
You are the light of the world.
Mji huwezi kufichwa ukijengwa mlimani.
A city that is set on a hill cannot be hidden."
15.
15.
Hawawashi taa ili waweke chini ya meza ama waifiche.
Nor do they light a lamp and put it under a basket,
Hawawashi taa ili waweze kuificha chini ya meza.
nor do they light a lamp to put it under a basket,
Inawekwa juu ili iweze kuangaza.
but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house.
Mstari wake wa 16 inasema, hivyo hivyo nyinyi ni nuru,
16. So let your light shine
iangaze Nyinyi hivyo hivyo, sorry, nanyi hivyo hivyo nuru yenu iangaze ili Mungu wenu Baba yenu wa mbinguni aweze kutukuka katika matendo yenu. Amen.
Let your light shine before men, so your good works and glorify the Father in heaven. Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake pamoja na mataifa.
The Bible said Jesus was speaking to his disciples and people around there.
Biblia inasema Yesu alianza kuwafunza,
Jesus started teaching
akaanza kuambia kuhusu habari njema.
and started to tell them about the good news.
Ukiangalia katika hiki kitabu cha Mathayo, Yesu alisema kuhusu mambo mengi sana.
If you look in the book of Matthew, Jesus talked about so many things.
Katika sura hii ya 5,
In this chapter 5,
Yesu alisema kuhusu kuwa na moyo safi.
Jesus talked about having a clean heart.
Yesu alisema kuhusu waheri ni wanani.
He talked about who are the people.
Yesu akaanza kufunza wale ambao walikuwa mbele yake.
Jesus started teaching the people who were before him.
Na wanafunzi, Biblia inasema vizuri, wanafunzi wote walikaa ili waweze kusikiliza Yesu anasema nini.
All the disciples, they sat to listen to what Jesus was telling them.
Kwa sababu Yesu kuna maneno ambayo aliyoyazungumzia huko juu.
Because there's words that Jesus talked about up there.
Akasema heri wapatanishi, maana hao ni wana wa Mungu. Heri wanaokutanisha watu, wanaopatanisha watu, maana wataitwa wana wa Mungu.
Those who gather together will be called the children of God.
Heri wenye njaa na kiu, maana watashibishwa, ya haki, maana watashibishwa.
Those who are hungry or thirsty will be filled.
Ilikuwa ni wakati Yesu alikuwa anafunza wanafunzi na alikuwa anafunza na kanisa, ama alikuwa anafunza na watu.
It was a time where Jesus was teaching the disciples and also teaching the church.
Ikafikia fasi kwenye Yesu akaleta huyu mfano,
It came a time where Jesus brought this example.
kwa sababu kuna wakati ambapo Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano,
Because there was a time where Jesus was teaching by example.
na huwa wanafunzi walikuwa wanamuuliza, kwa nini unatufundisha saa moja moja kwa mfano? Kwa sababu saa moja hatukuelewi.
And sometimes the disciples will ask, why are you sometimes teaching us by example? Because we don't understand.
Biblia inasema ya kwamba akawaambia watu ambao walikuwa pamoja nao,
And the Bible says he told those people who he was with,
akawaambia vitu viwili.
he told them two things.
Akawaambia, nyinyi ni chumvi ya ulimwengu,
He told them, you are the salt of the earth.
nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
You are the salt of the earth.
Katika nuru akasema ya maneno,
And in that salt, he talked about some words.
akasema nuru
He said the light,
haiangazi ili iweze kufichwa chini ya meza,
a light cannot shine to be put under a basket.
ama taa hawaiwashi waweze kuifunika na kitunga,
You can't turn a light to be put under a basket.
lakini wanaitia kwa meza ama wanaiweka juu ili iweze kuangaza.
They put it on a landscape or they put it up there so it could shine.
Kitu cha pili akasema ya kwamba mji wenye uko kwenye mlima,
And the second thing he told them, a house that is on the mountain,
mji ama nyumba ambayo iko kwenye mlima,
a house that is on the mountain,
hiyo mji haiwezi kafichwa, lakini hiyo mji inaonekana kwa sababu iko kwenye mlima.
it cannot be hidden. But that house will be shown because it's on the mountain.
Ukikuwa mbele yako kuna mlima,
If you're in front of you, there's a mountain.
hata mlima uko mbali kabisa,
Even if it's far away,
kama kuna nyumba kubwa huko juu,
if there's a house there,
kila mtu ataiona ile nyumba yenye iko kwenye ule mlima.
everybody will be able to see the house that's on the mountain.
Kwa watu ambao wanajua Burundi ama na Uvira
If some of you know Burundi or Uvira, they're in Africa.
hapo Afrika, watu wenye wako Uvira
Those who are in Uvira,
wakiangalia Burundi Bujumbura, wataona ya kwamba kule juu kuna nyumba ambayo inaitwa college inaonekanaka.
they will see a house in Burundi that is called college. It's shown.
Na Yesu akawapatia hii mfano,
Jesus gave them this example.
akawaambia nyumba yenye iko juu kwenye mlima
He told them a house that is on the mountain
haiwezi kafichwa, inaonekanaka.
cannot be hidden. It will be Shown.
Na akasema ya kwamba hivyo hivyo kama mahali pako nuru,
And he said, the same way where there's light,
acha nanyi matendo yenu
let your doings
iweze kuonekana, ili wamtukuze Baba yenu aliye juu mbinguni.
to be shown, so it can glorify your Father in heaven.
Ninataka kuzungumza juu ya vitu viwili,
I want to speak about two things:
chumvi pamoja na nuru.
salt and light.
Faida ya chumvi ni kitu gani?
The meaning of salt, what is it?
Chumvi inasaidia nini?
What does salt help you with?
Ukiangalia vizuri, kwa wale ambao wanasoma vitu vya afya, wanasema ya kwamba chumvi inasaidia kuleta sijui kama kalsiumu na mambo mengine mengine katika mwili.
If you see people who study health, they say that salt brings calcium in your body.
Na chumvi inaleta ladha, inageuza ladha katika chakula.
And salt changes the flavor in your food.
Unaweza kupika chakula kizuri sana.
You can cook a nice food.
Sikia nikwambie, unaweza kupika vyakula vya aina yote vizuri sana,
You can cook any type of meal that's good,
vile ambavyo unavyojua,
the way that you know how to cook it.
unatia ndani viungo vyote ambavyo vinavyojulikana,
And you put any type of seasoning.
lakini pakikosekana ndani chumvi,
But if there's no salt,
chakula hicho hakitakuwa kitamu.
that food will be unflavored.
Niko nasema kuhusu chumvi.
I'm speaking about salt.
Wakati unaweza kupika, sijui unapika nyama, unapika samaki, unapika kila kitu, unachoma, lakini kama chumvi ikikosekana,
You can cook any type of meal, but if there's no salt,
mtu wa kwanza ambaye atakayegute katika kile chakula
that first person who's going to eat from that meal,
atakula na kuweka ndani ya kinywa chake,
they're going to put it in their mouth.
mara moja utaona reaction ama mfano wenyewe atafanya namna hii,
They will have a reaction to their face.
ataharibisha sura.
They'll mess their face.
Na kitu ambacho atakachoomba atasema, hatasema kwamba humu ndani hamuna tomate,
They won't say, in this meal there's no tomatoes.
humu ndani hamuna matunguu,
In this meal there's no onions.
lakini atakapogute atasikia hata kile chakula chote kunakosekana ndani kitu kinaitwa chumvi.
When they taste it, they will know that in that food there's no salt.
Na unapochukua chumvi
And when you take the salt
unatia ndani ya chakula,
and you put it inside the food,
chakula kinafika kinachukua ingine mstari na ungine utamu.
the food would have a different flavor to it.
Kama mtu anakula nyama
If a person eats meat and they're happy,
na kuifurahia, ni kwa sababu chumvi imo ndani.
it's because there's salt in it.
Chumvi inaweza kuwa kidogo, lakini unaimwanga kwenye supu.
Salt can be a little, but if you put it inside the soup,
Wakati unapoimwanga kwenye supu, ile supu yote inakuwa tamu kwa ajili ya chumvi.
when you put it in the soup, that whole soup becomes flavorful because of the salt.
Chakula kinaweza kuwa kia bei kali,
The food can be so expensive.
lakini nikwambia kwamba angalia mu vitu vyote, chumvi ndiyo inayokuwa bei chini.
If you check in every other food, you realize that salt is the cheapest.
Na kwetu Afrika gisi tumekomaa,
Back home in Africa,
huwa watu hawaimanaki chumvi.
people never refuse to give you salt.
Mtu anaweza kuima vitu vingine,
They can refuse to give you other things.
lakini chumvi atakuletea na ile kopo, anakuambia chukua,
They'll bring even the cup of salt and tell you to take,
kwa sababu chumvi ni kitu ambacho hakina bei.
because salt is not expensive.
Yesu akaambia mitume,
Jesus told his disciples,
Yesu akaambia wale watu wenyewe walikuwa pale
Jesus told all the people that was there,
ya kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu.
he told them that you are the salt of the earth.
Kwa msemeo mwingine,
And in other words,
Yesu akasema ya kwamba ni nyinyi munafanya ulimwengu uweze kuwa na sense.
he told them, it's you all who makes the earth to have flavor.
Ni nyinyi ambaye munafanya ulimwengu uweze kuwa na mfano mzuri.
You all are the people who makes the earth have a great example.
Ni nyinyi ambaye munaoleta utamu katika ulimwengu huyu.
You all are the ones Who are bringing the flavors.
Ni nyinyi ambaye munayeleta ladha nzuri ama guu nzuri katika ulimwengu huyu.
You all are bringing the good flavor onto this world.
Kama vile chumvi ikiingia ndani ya chakula na inaleta guu, ndivyo hivyo Yesu akasema ya kwamba na nyinyi ambao munaweza kuleta guu ya wokovu katika ulimwengu huyu.
The same way salt brings flavor onto a meal, he told them, you all are the people who are bringing the flavor unto salvation.
Yesu akawaambia nyinyi ni chumvi ya ulimwengu.
He told them, you are the salt of the earth.
Sikia nikuambie mtu wa Mungu unayenisikia na mimi ambaye ninayesema na hao ambao tuko nao hapa.
Let me tell you all who are listening to me.
Nikwambie mtu wa Mungu, kama Kristo alisema sisi ni chumvi ya ulimwengu,
If Christ said we are the salt of the earth,
ni kwa sababu Yesu alijua thamani ya chumvi ndani ya chakula.
it's because Jesus knew the importance of salt in the food.
Na kama Yesu alisema ya kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu,
And if he said we are the salt of the earth,
ni kwa sababu Yesu alijua ya kwamba kanisa ama Wakristo wana responsibility gani katika ulimwengu huyu.
it's because he knew that the church and people have a certain responsibility on this earth.
Lakini Yesu akasema chumvi kama haina ile ladha,
But Jesus said, if salt doesn't have the flavor,
kama haina ile ladha, haina ile guu,
if salt loses its flavor,
wataichukua na kuitupa nje na watu wataikanyaga.
they will take it and throw it out and people will step on it.
Nataka nikuulize mtu ambao unayenisikiliza,
I want you to listen to me, you who you are.
je, ukijiangalia wewe ni chumvi katika ulimwengu huyu, wala uko chumvi ambayo imeishaisha guu?
If you look at yourself, are you a salt on this earth or are you a flavorless salt?
Sikia nikuambie mtu wa Mungu, nilisema ya kwamba kama Yesu alisema sisi ni chumvi ya ulimwengu,
Let me tell you, I said that Jesus told us that we're the salt of the earth.
ni kwa sababu chumvi alijua thamani ya chumvi ndani ya chakula,
It's because he knew the importance of salt in food.
na ni kwa sababu alijua chumvi ina maana gani katika ulimwengu huyu, ama sisi ama kanisa liko na maana gani katika ulimwengu huyu.
And he knew that salt, it has a certain meaning to us people in the church.
Nataka niulize ya kwamba wewe ni chumvi ya ulimwengu huyu ama hauko chumvi ya ulimwengu huyu?
I want to ask, are you the salt of this earth or are you not the salt of the earth?
Chumvi kazi yake ni kubadilisha hali ya vitu ndani ya chakula.
Salt, its job is to change things in the food.
Lakini jiangalie mtu wa Mungu, wewe mahali ambapo uko unaleteaka watu guu ya wokovu, ama watu wakikuangalia wanajiwaza mambo mengine?
Look at yourself. Do you bring a flavor of as a believer, or do you bring a different flavor that makes people question you?
Kwa sababu siku ya leo Wakristo tumesahau wajibu wetu wala responsibility yetu.
Because today, Christians, we forget our responsibilities.
Hatuko tena chumvi ya ulimwengu.
We're not the salt of the earth.
Unajikuta tumejichanga na kujishika jinsi ya tuko.
We find ourselves doing things of the world.
Mahali pa kufanya watu wapende wokovu na waitikie wokovu na waone wokovu ndani mwetu, hawauoni ule wokovu, lakini wanachanganyikiwa.
Where we're supposed to show ourselves as believers, we don't show it anymore, and others are being confused.
Kwa sababu gani?
Why?
Ile ladha haimo tena ndani mwetu.
Because that flavor is not in us anymore.
Utamu wa chumvi ni ile ladha ndani mwake, ni ile guu ndani mwake.
The good taste of salt is that flavor in it.
Utamu wa Ukristo ni ile ladha ya utakatifu ndani ya maisha yetu.
The good taste of being a Christian is that flavor that we have of salvation in our lives.
Utamu wa Ukristo ni maneno mazuri na tabia nzuri ambayo iko ndani mwetu.
The good taste in being a Christian is the good word or the good things we do in our lives.
Chumvi inaleta guu ndani ya chakula.
Salt brings flavor in a meal.
Eske ndugu, mahali ulipo, dada, mama, baba, kaka, dada, mahali ulipo, wokovu wako unasaidia watu?
Wherever you are, does your salvation help people?
Ama watu wanasema ya kwamba ule akienda mbinguni na mimi nitamshika mguu kwa sababu tabia zake ndio tabia zangu,
Or if some people say, if that person go to heaven, I will hold them by their feet because they do the same thing that I do.
kwa sababu hawaoni wokovu ambao tuko tunawaonesha.
It's because they don't see the salvation that we see.
Faida ya pili ya chumvi,
The second thing of salt,
chumvi huwa inalinda.
salt protects.
Chumvi inalinda vitu.
Salt protects things.
Kuna samaki zimoja ambazo ni samaki za chumvi,
There are some fish that already have salt in them.
kwetu tunaziita makayabu.
In their country, they call it makayabu.
Hizo samaki haziozaki kama wamezipaka chumvi.
Those fish don't become rotten if they have salt on it.
Zinaweza toka huko kwenye zimetoka,
They can come wherever they come from.
na zimoja zinatukutana Marekani, Kanada, Australia, Europa. Juu ya nini? Zimelindwa na ile chumvi.
And they can find us in different countries, and that's because they are protected by the salt.
Sio ile unakutana samaki yenye imetoka mumaji hiyo siku na samaki ambayo imepakwa chumvi mingi, ile ya chumvi inalindwa mpaka na sai unaweza ikutana iko.
You can find a fish that just came out of the water and a fish that's already has salt on it is still protected. That's because of the salt that's on top of it.
Ni nini yenye inalinda ile samaki isioze?
What protects the fish from not being bad?
Ni ile chumvi ndiyo inayofanya samaki iweze kubaki vizuri ama iweze kulindwa ili isioze.
It's because of the salt that's on top of it that makes it not be bad.
Lakini Mkristo, nataka nikwambie kwamba
But Christians, I want to tell you something.
ukiwa chumvi ambayo isiyolinda watu wengine waweze kuendelea katika wokovu,
If you're a salt that doesn't protect people to go through salvation,
wewe hauko chumvi kamili,
you're not a flavored salt.
kwa sababu chumvi inalinda.
Because a salt protects.
Chumvi inafunikia aibu ile samaki ili siweze kuoza.
Salt covers everything so that fish cannot go bad.
Lakini kinachoumiza siku ya leo
But what hurts today
ni kwamba Wakristo leo
is that Christians today, we forget ourselves.
tumejisahau, tumejisahau, tumeingia katika mambo ambayo yasiyompatia Mungu utukufu.
We forget ourselves. We go through things that don't glorify God.
Biblia inaniambia ya kwamba wakati Yesu alisema ya maneno, aliwaambia nyinyi ni nuru,
The Bible tells me when Jesus said these words, he told them, you're the light.
nyinyi ni nuru ya ulimwengu, nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
You're the light of the world. Light of the world.
Wewe unayenitazama uko nuru ya ulimwengu.
You who are watching me, you're the light of the world.
Wewe unayenisikiliza uko nuru ya ulimwengu.
You who are listening, you're the light of the world.
Kwa sababu gani Yesu aliwaambia wao ni nuru?
Why did Jesus tell them they're the light?
Kwa sababu na Yesu alisema ya kwamba mimi niko nuru ya ulimwengu.
It's because Jesus told them, I am also the light of heaven.
Akasema, tumesoma ya kwamba
And we read it, and he said,
hivyo hivyo nuru yenu iangaze
you are the light of the world.
ili watu wote waweze kuiona. 19, 16.
Oh, he said, let your light shine before men.
Acha nuru yako iweze kuangaza
Let your light shine
ili watu wa ulimwengu,
before men.
wale ambao wasiomjua Kristo,
Those who don't know Christ,
wale ambao wasiojua wokovu, watakapoona nuru yako inaangaza, ili waweze kumtukuza Mungu Baba yetu aliye juu mbinguni.
those who don't know salvation, when they see your light, they will glorify your Father in heaven.
Matendo yetu iangaze,
Allow our good works to be light.
matendo yetu iseme.
Allow our good works to speak for us.
Sikia nikwambie watu wa Mungu, tunaingia makanisani tuko wengi,
Let me tell you, people of God, we go into the church as a lot of people.
tunaokoka watu tuko wengi,
A lot of people have already had salvation.
tuko watumishi wa Mungu tuko wengi.
It's a lot of pastors.
Lakini acha nikwambie mtu wa Mungu, eske nuru yako inaangaza kweli kabisa?
But let me tell you, people of God, does your light really shine?
Yesu akawaambia wanafunzi wake, hakuna jinsi ukamate taa uiwashe uiweke chini ya meza
Jesus told his disciples, there's no way you can turn on the light and put it under a basket
ama uifunike na kitunga.
or Cover it.
Lakini taa yote wanawekaka kwenye meza.
But every light, they put it on a table.
Kwa msemeo mwingine, wokovu wetu ambao tuko nao tusiufichiki, tuoneshe, tusikuwe envoûté, tusikogotwi na vitu vya ulimwenguni na mambo ya ulimwenguni.
In other words, our salvation that we have, let us not hide it. Let us show it. And let us not be confused. Let us not be distracted with things of the world. With things of the world.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, leo wa Kristo tumwambie Mungu atusaidie ili tuweze tena kuangaza katika masemi yetu, katika kuishi kwetu, katika kutembea kwetu.
Let me tell you, people of God, today, Christians, let's ask God to help us so that we can be a light in our situation, in our lives, in our walk.
Biblia inasema ya kwamba munaishi katika ulimwengu, lakini nyinyi hamko watu wa ulimwenguni.
The Bible says you live in the world, but you're not people of the world.
Nyinyi ni watu ambao mko munaelekea mbinguni.
You are people who are going to heaven.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba tunapasha kuangaza nuru.
That's why the Bible says we have to let our light shine.
Mahali kwenye kuko nuru, lazima kila mtu amuone mwenzake.
Wherever there's light, everyone will see each other.
Ukiona watu wanagongana gongana,
If you see people discussing and they're not getting along, just know that there's darkness.
watu wanagongana gongana, ujue giza imeingia. Tukizimisha mataa zote humu ndani ya nyumba, hata ni katika nyumba yako, kuna vitu vyenye hautaona vizuri.
If we turn off every light, even if it's in your own house, there are certain things you won't be able to.
Utaenda unapapasa papasa ili usijiumizi, utaenda unagusagusa ili usijigongi.
You will go and touch so you don't hurt yourself.
Kwa sababu gani? Kwa sababu pako giza.
Why? Because there's darkness.
Ninakumbuka kitu kimoja.
I remember one thing.
Huko kwetu Afrika,
Back home in Africa,
kura ikienda ama mataa ikienda,
if all the lights are turned off,
unasikia nafasi yote pako kimya.
everywhere is quiet.
Ukisikia kura inakuja ama mataa inakuja kwa makartier fulani,
If you hear the lights come back on in certain places,
utasikia watu wa msite fulani wanapiga fujo, wanasema wow!
you will hear other people over there making noise.
Na ukisikia kule fujo, sio mpira usiku, ujue kwamba nuru inakuja.
And if you hear them making noise, it's not because they're watching soccer. Just know that there's light there.
Wakati watapiga kule fujo, munaambiana, mnasema quartier fulani mataa inakuja.
When they make noise over there, you start telling each other, oh, over there, there's light.
Wala quartier yenu mataa ikienda,
Or if your side, there's no light,
unatelefone wengine fulani, bana kule kwenu mko na matala.
you call others and you ask them, over there, do you guys have light?
Wanasema ni délestage kwetu tuko na matala. Si hatuna.
They'll say, yes, we have light. Some will say, no, we don't.
Unangoja na mwesa zingine kesho mtapata.
And you'll wait. Sometimes tomorrow you'll have light.
Wakati mataa inakuja, watoto wote wanapiga fujo.
When light comes, all the children make noise.
Na sio watoto, hata watu wazima.
It's not just children, even grown adults.
Unakutana mtu anasema wow.
They'll say, wow.
Kwa sababu gani?
Why?
Anaiona nuru.
It's because they see the light.
Mahali kwenye kuko nuru kunakuwa ukweli.
Wherever there's light, there's truth.
Mahali kwenye kuko nuru hakuna unafiki.
Wherever there's light, there is no jealousy.
Mahali kwenye kuko nuru hakuna dhambi.
Wherever there's light, there's no sin.
Ndio maana Yesu akasema katika kitabu hiki cha Mathayo 5:16, anasema ya kwamba nuru yenu iangaze, matendo yenu yaangaze, ili watu wa ulimwenguni
That's why Jesus said in the book of Matthew 5, in verse 16, he said, let your light shine, your good works shine, so the people on earth
wapate kumtukuza Mungu Baba yenu juu ya matendo yenu mema.
can glorify your Father because of your good work.
Wakati unapotenda matendo mema, watu wanakujua ya kwamba wewe umeokoka.
When you do good work, people will know that you're saved.
Wokovu hauishii kuitwa tu mtumishi wa Mungu.
Being saved is not just being called a servant of God.
Wokovu hauishii tu kuitwa apostle, bishop, profete, mwimbaji, muombaji.
Being saved doesn't mean you're being called a servant of God.
Wokovu hauishii tu kuvaa vitambaa na hauishii hapo na kuvala makoti na makoni pastoral, makanzu na mambo mengine.
Salvation doesn't end when you are just covering your head or wearing suits.
Lakini wokovu wa kweli ni wakati watu wanajua kwamba umeokoka na wanaona ndani mwako hakuna ndani mawaa wala hakuna ndani tashi.
But true salvation is when people know that you're saved, and they see that inside of you there is no stain.
Labda utaniambia pastor, hakuna mtakatifu chini ya jua.
Maybe you might tell me there's no Person who's saved under the sun.
Lakini Biblia inasema ya kwamba tuitafute kuwa na amani na watu wote,
But the Bible says, look for peace in everyone.
na huyo utakatifu hakuna mtu
And that
atakayeona mbingu bila kuwa na huyo utakatifu.
no one will see that, no one will see heaven without being humble.
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Those who let the Holy Spirit guide,
hao ndio wana wa Mungu.
those are the children of God.
Sikieni kuambie watu wa Mungu, sikieni kuambie ndugu naye nisikiliza.
Let me tell you, people of God. Let me tell you, the person who's listening to me.
Kuna vitu vyenye sisi watakatifu tunastahili kufanya na vingine hatuwezi tukafanya.
There's certain things as Christians we're supposed to do and we're not supposed to do.
Kwa sababu gani? Sisi ni wana wa nuru,
Why? Because we are the children of light.
sisi ni watoto wa lumiere.
We're the children of light.
Na Biblia inasema ya kwamba tutembee katika nuru,
And the Bible tells us to walk in the light.
tutembee katika nuru.
Let's walk with the light.
Lakini leo sisi ambao tunaitwa ni Wakristo,
But us who are today we're being called Christians,
sisi ambao tunaitwa ni watumishi wa Mungu, sisi ambao tunaitwa ni watu wa Mungu, ndani mwetu kunajaa giza,
we're called servant of God. We're called people of God. In us, there's darkness.
ndani mwetu kunajaa unafiki,
In us, there is fakeness.
ndani mwetu kunajaa hipokrizi.
In us, there's hypocrisy.
Unakutana mtu anamsalimia mwenzake, anamwambia Bwana sifue baba, Bwana sifue mama, na humu ndani ya roho yake hakuna ndani upendo.
You might find somebody greeting you, but in them there is no love.
Tuko tunawazuia watu kuingia ndani ya kanisa ama kuingia ndani ya nuru ya Bwana.
We're blocking people from coming or entering the church or entering the light of God.
Kwa sababu gani? Maisha yetu sio maisha ya nuru.
Why? Because our lives are not the lives of light.
Unakuja kujikuta ya kwamba katika wale ambao wanajiitwa tunaitwa ya kwamba tuko wa Kristo,
You might find in those people who call themselves Christians
ndio panakuwa roho ya unafiki ya sana.
is where there's fakeness in their heart.
Unakuwa na roho ya unafiki ya sana.
You have a heart of fakeness.
Hauwezi kupenda mwenzako aendelee mbele.
You can't love your others to move forward.
Hauwezi kupenda mwenzako afanyikiwe.
You can't love others to have things.
Mwenzako tu akifanyikiwa leo, eliminati.
If your friend have things, you'll call them Illuminati.
Mwenzako tu akiendelea mbele, anagusaka dawa.
If they move forward, you say they're doing witchcraft.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tuna Mungu ambaye aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Let me tell you, people of God, we have a God who created everything, whether we see it and we don't.
Na Biblia inasema ya kwamba wale wote watakaomtumikia
And the Bible says all those who will work for him,
Bwana atawaheshimisha.
God will make them respect.
Ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, tutembee katika nuru.
That's why I want to tell you, people of God, let us walk in the light.
Ndio tuko tunaenda makanisani, ndio tuko tunahubiri Injili, ndio tuko tunamwimbia Bwana, lakini
Yes, we're going to church. Yes, we're preaching. Yes, we're singing for God. But our lives
maisha yetu ya nje haifanani na maisha ya ndani ya kanisa.
outside doesn't look the same as the life in church.
Jumapili tuko wa Kristo,
And on Sunday, we're Christians.
lakini Monday hatuko wa Kristo.
But Monday, we're not.
Kiburi kimejaa ndani mwetu,
We have rudeness in our heart.
hakuna roho ya unyenyekevu ndani mwetu.
There's no humble heart anymore.
Tunataka kujifananisha wana wa nuru na hatuko wana wa nuru.
We want to look like children with light, but we don't have light.
Ndio maana ili neno nakuletea leo, mwanzo nimesema ya kwamba Roho Mtakatifu atusaidie
That's why this word that I bring before I said, allow the Holy Spirit to help us
ili liweze kukusaidia wewe pamoja na mimi,
so that this word can help you and I,
ili tuweze kubadilika, tutembee katika nuru.
so that we could change and walk in the light.
Kwa nini leo Wakristo sote tunasema tuko watoto wa baba moja,
Why today, Christians, we say that we're the children of the same Father,
mchungaji na mchungaji fulani waambiane mabaya,
but a certain servant and another servant will speak to each other badly.
mtumishi fulani na mtumishi fulani waambiane mabaya,
A certain servant and another servant will tell each other bad things.
Mkristo na Mkristo fulani hawasemeshani,
A believer and another believer, they don't speak to each other.
wako katika kanisa moja, wana mchungaji mmoja, wote wanatoa sadaka katika kitunga kimoja,
They're in the same church. They have the same preacher. They all give offerings in the same basket.
lakini unakutana maisha yao wanaoishi
But you find that the life that They're living.
sio maisha ya kumpendeza Mungu.
It's not a life of God.
Sikia nikwambie watu wa Mungu, kuna wakati ambapo na sisi watumishi wa Mungu
Let me tell you, people of God, there's times us as servant of God,
tunaibwa zamu,
we're being stolen.
tunaibwa zamu.
Our security is being stolen.
Unakutana tunajifanizia fanatisme, tunajifania wafana,
You find that we make our own fans.
watu ambayo wanatufurahia sie.
People who are happy for us.
Hata kama mchungaji akuonekana kanisani, ule Mkristo asikie mbaya.
Even if that preacher is not there at the church, they feel bad.
Na mchungaji hiyo siku akifika kanisani, wajue kama alifika.
And if that preacher is at the church, they want everybody to know that they're there.
Mliniona nilikuya leo. Nataka nikwambie tutoe macho yetu kwa wale ambao wako mbele yetu, macho yetu tuitie kwa Kristo.
Let's remove our eyes for those who are in front of you. Let allow our eyes to be on Christ.
Unakutana watu hawako tena wapendwa wa Kristo, wanakuwa wapendwa wa watu.
You find people, they don't love Christ, but they love people.
Nilisikia mtumishi mmoja na yeye iko nasema seme mimi namzidia mtumishi fulani mafuta.
I heard a certain preacher said that they have more oil than the other preacher.
Mtu akishakuwa ndani ya giza,
If someone is already in the dark and they're closed with dark, they won't be able to see well.
akishafunikwa na giza, huwa haonaki vizuri. Ndio unakutana naye anasema mimi namzidia fulani mafuta.
That's why you find sometimes they say, oh, I have more oil than this person.
Ule tena hakwaki tena na Mungu.
Oh, that person is never with God.
Nani alikuambia kama kuwa na watu wengi kanisani ndio kuwa na Mungu?
Who told you if you have a lot of people in your church, that means you're with God?
Nani alikuambia kama kujulikana sana ndio kuwa na Mungu?
Who told you being known, that means you're with God?
Nani alikuambia kama watu kukupita kila fasi wanakupigia makofi ndio kuwa na Mungu?
Who told you if people clap for you, that means you're with God?
Lakini sikia nikwambie, Mungu ni Mungu wa wanyenyekevu.
But let me tell you, God is God of the under.
Nataka niseme hiki kitu.
Let me tell you this thing.
Inaumiza sana kuona hii mitandao ya Facebook,
It hurts to see this thing, social media thing on Facebook.
hii mitandao ya social media hizi ambayo tuko eko,
So our social medias,
unasani zinakuwa saa vile hizo ndio zitakazosaidia kuonesha wokovu wa kweli na wokovu wa bongo.
you find that people are trying to justify and say that this is the true salvation and a fake salvation.
Unakutana ndio inakuwa mahali pa kujibiziana maneno.
You find that this is where the people respond to things.
Hakuna nuru ambayo tuko tunaonesha watu wa Mungu.
There is no light that we show people of God.
Biblia inanambia ya kwamba katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6
The Bible tells me in 1 Corinthians 6,
mstari wake wa kwanza inasema ya kwamba mtu akiwa na tatizo katikati yenu nyinyi watakatifu,
verse 1, it says if someone has an issue before you, or
mtu akikuwa na shida na mwenzake,
if someone has an issue with another person,
musiendi kwa wasioamini,
don't go to the unrighteousness.
musiendi kwa wasiomwamini Kristo,
Don't go to those who don't believe in Christ.
muitatue shida katikati yenu.
Let that be between you.
Lakini leo sisi wa Kristo, pali ya kuonesha mfano mzuri, tunaenda kutatua shida zetu kwa wasioamini.
But today, us Christians, instead of showing a good example, we go and show our things to the unrighteous.
Tunaenda kwa social media, Instagram, sijui na nini.
We go into social media, Instagram, and other things.
Inafikia hata na wakati stati zetu zenye tunatia,
And it comes a time, our status that we put,
stati zetu zenye tunatia ni kwa ajili ya kupana message indirectement kwa mtu fulani ambaye uko naye matatizo.
all the status that we put, is to give a message directly to a person that you have an issue with.
Mulizani taanguka, sitaanguka.
You thought I will fail, I will not fail.
Mulizani ya kwamba tashindwa, sitashindwa.
You thought I will fail, I will not fail.
Juu ule mwenye uko naye shida wala probleme
Because that person that you have a problem with,
asome na asikie kama unamwambia yeye.
they can read it and see that you're telling them.
Na kuna wakati mwingine tunatia hata na maneno ya Mungu ndani
Even sometimes we put the word of God in it
juu ya kutudefendre mafaiblesse zetu.
so we could define in our own doings.
Walinichimbia shimo, wao ndio watakaoanguka.
Or those who shoveled for me, they will fall.
Mungu wangu atawapatisha haya.
My God will embarrass them.
Biblia inatuambia ya kwamba kaeni kimya.
The Bible tells us, sit quiet.
Hakuna kwenye Mungu anatuambia tujipiganie.
There's nowhere God tells us to fight for ourselves.
Mungu alimwambia Musa,
God told Moses,
mwambie wana wa Israeli wakae kimya, na wakati unapokaa kimya Mungu atakutetea.
tell the children of Israel to sit quietly. And when you sit quietly, God will do it.
Mtu wa Mungu, ukiwa na shida na mtu,
People of God, if you have an issue with someone,
usiingie kwa muda wa kujitetea.
don't start defending yourself.
Kaa kimya, Mungu wako akutetee,
Sit quietly and allow God to defend you.
kwa sababu sisi ni watoto wa nuru,
Because we're the children of light.
kwa sababu sisi ni watoto wa mwangaza.
We're the children of light.
Wakati umetimia
When time comes
kanisa liweze kuangaza,
that the church will shine,
kwa sababu Yesu alisema ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu.
because Jesus said, we're the light of the earth.
Usijidharau mahali ulipo,
Don't look at yourself bad wherever you are.
usijidharau mahali ambapo unapoishi.
Don't look bad at where you're living.
Labda miaka yako ni midogo ndani ya wokovu,
Maybe your time in salvation is little,
lakini nimekuja leo nikukumbushe ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya ulimwengu.
but I come to tell you today, you're the light of the earth. You're the salt of the earth.
Mungu amekuita kwa ajili ya kuleta ladha nzuri katika ulimwengu huyu.
God called you to bring a good flavor on this earth.
Nataka nikwambie hiki kitu, nikikwambia na ujasiri sana.
Let me tell you this thing, and I tell you with strength.
Kama leo ulimwengu unafanya venye viko vinafanyika ulimwengu,
All the things that are happening in this world
ni kwa sababu chumvi na nuru haviyatoweka ndani ya ulimwengu.
is because there's no salt or light on this world.
Ni kwa sababu nuru haijazimika kwa mwa huyu ulimwengu.
It's because the light has not been turned off on this earth.
Ni kwa sababu kanisa ingaliki duniani.
And it's because the church is still on this world.
Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati mwana wa Adamu atakaporudi kulichukua kanisa,
But the Bible says, when the child of Adam comes back to take his church,
vitu vyote vitasimama.
everything will stop.
Wakati Kristo atakaporudi kuchukua bibi harusi,
When Christ comes to pick up his bride,
vitu vyote vitasimama.
everything will stop.
Havitakuwa tena na valeur, havitakuwa tena na thamani, kwa sababu mwenyewe kuna viletesha hivyo thamani ni wale watakatifu ambao wako hapa chini ya jua.
If nothing will be valuable. Nothing will have a meaning. Because who is bringing the meaning to you is those believers who are on this earth.
Kama ulimwengu leo unapumua,
If the world is breathing today,
haupumui kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya watakatifu wangaliki duniani.
it's not because of other things. It's because of the believers who are still on this earth.
Watakatifu watakaponyakuliwa, ulimwengu utaexpire.
When the believers are taken, the world will expire.
Ulimwengu utaexpire.
The world will expire.
Ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama ungaliki mzima leo, ishi maisha ya kumpendeza Mungu.
That's why I want to tell you, people of God, if you're still alive today, live a life that like God.
Kama ungaliki unapumua leo, ishi maisha ya kumpendeza Mungu.
If you're still breathing, live a life like God.
Kama ungaliki unatembea leo, toka ndani ya dhambi na uangaze.
If you're still walking today, get out of the sin and let your light shine.
Toka ndani ya dhambi na uoneshe nuru.
Get out of the sin and let your light shine.
Toka ndani ya dhambi na uangaze.
Get out of the sin and let your light shine.
Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya,
The Bible tells me in the book of Isaiah,
inasema ya kwamba simama na uangaze.
it says, stand and shine.
Simama na uangaze, maana nuru yako imekuzukia,
Stand and shine. Because your light has come.
maana nuru yako imeonekana.
Because your light has shone.
Mpendwa unayonisikiliza, acha usimame na uangaze,
People who are listening to me, let you stand and shine.
nuru yako iweze kuangaza.
Let your light shine.
Iangazie familia yako, iangazie mume wako, iangazie kanisa lako, iangazie watoto wako, iangazie kazini unapotumika, iangazie shuleni unaposoma, iangazie wale wapagani ambao wanaokaa na wewe, ili waweze kumtukuza Baba yetu aliye juu mbinguni.
May shine on your family. May shine on your husband. May shine on your church. May shine on your children. May shine on the work that you're doing. May shine at school. May shine on those who are not believers, so they can glorify our Father who's in heaven.
Amen.
Amen.
Amen. Woo. Simama uangaze.
Stand and shine.
Kuangaza yako ni nini?
What is it when you shine?
Ni matendo mema, matendo ya upendo, unyenyekevu,
It's the good work, the good love, being humble,
kuondoa unafiki,
removing the fakeness,
kuondoa kadharau,
Removing the rudeness.
Uishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Live a life that's like God.
Wakristo leo tumekuwa wanafiki.
A lot of Christians were fake.
Wakristo leo sio ndio tunakuwa tunaonesha watu mfano mbaya.
A lot of Christians, we show bad examples.
Nilisema unakutana mtu na mtu wanaitwa kwamba ni Wakristo, wao ndio wanakuwa wa kwanza kutukanana kwenye masocial media.
You find like they're two Christians, but they're the first ones to be arguing on social media.
Hiyo sio mfano wa Ukristo.
That is not an example of Christ.
Social media haziko kwa ajili ya ili tuweze kueneza dhambi,
Social media is not here for us to sin.
lakini ziko kwa ajili ya kutusaidia ili wasiomjua Kristo waweze kumjua Kristo.
It's here so those who don't know Christ can be able to know Christ.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza,
I want to tell you who are listening,
hii ni wakati ya kusimama na kuweza kugeuza attitude yako.
this is a time to stand and to change our attitude.
Wapi kwenye giza imeingia?
Where did the darkness come in?
Biblia inasema katika kitabu cha Proverbe
The Bible tells me in the book of Proverbs,
sura yake ya 4 mstari wake wa 18,
Proverbs 4:14,
njia ya mwenye haki,
the road of those of the believers, the road of those who believe is light,
njia ya mwenye haki ni nuru, lakini njia ya mwenye dhambi
but the road of the sinners is darkness.
ni giza. Njia ya mwenye haki
The road of the believer is light,
ni nuru, lakini njia ya mwenye dhambi ni giza kabisa.
and the road of the sinners is darkness.
Watu wote, ukiona mtu anaishi maisha kujificha ficha,
If you see a lot of people are living a hidden life,
huyu haiko katika nuru.
just know that they're not in the light.
Ukiona mtu anaishi maisha kujifichika fichika,
If you see somebody hiding their lives,
saa za magharibi ndio saa zake za kuchomoka chomoka,
or at night, that's when they go out.
saa zake unaona tu fulana niliona.
If they see somebody, they hide themselves.
Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, usiwe unamwogopa mchungaji wako
Let me tell you, people of God, don't be afraid of your preacher when you're in the dark.
wakati uko katika giza, lakini kumbuka ya kwamba kuna jicho kubwa
But remember, there's a big eye
ambalo linakuona usiku na mchana,
that sees you morning and night, which is the eye of Christ.
ambao ni jicho la Kristo, ambao ni jicho la Bwana Mungu wetu aliye juu mbinguni.
It's the eye of our Father who's in heaven.
Tunajificha wanadamu, tunaogopa wenyewe wanaangamiza mwili,
We are hiding ourselves. We are afraid of those who
tunaogopa wenyewe wanaangamiza huyu mwili
we're afraid of those who show their body,
kuliko kuogopa yule ambaye anayeangamiza roho pamoja na mwili.
instead of being afraid of those who hurt their hearts.
Tunaishi maisha ya kupendeza, unione ni juni niko mchungaji wako, hey, baba pastor, nilifanya hivi na kila kitu unakifanya juu mchungaji. Taka kumpendeza Mungu wa mbinguni.
We live a life of being seen so that we can see that we're good. But you need to live a life where you're seen by God that you're doing a good work.
Usitaki kunifurahisha mimi nifurahi na Mungu wa mbinguni hakujui.
Don't try to make me happy so I could be happy and our God in heaven don't even know you.
Biblia inatuambia ya kwamba tuyaoneshe matendo yetu mema ili wapagani wamtukuze Mungu Baba yetu. Hapana watukuze mimi mchungaji ama watukuze, wamtukuze Mungu wa mbinguni.
The Bible tells us to do the good work so we can glorify our Father in heaven, not us, the preachers or the servants of God on earth.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wake wa kwanza
The Bible says in the book of James 4, verse 1,
inasema ya kwamba matengano na mabishano na mapigano inatoka wapi katikati yetu?
it says, where do wars and fights come from among you?
Inatoka wapi?
Where does it come from?
Jibu inakuja, inatoka katika tamaa zetu za mwili.
The answer comes. It comes from our doings with our bodies.
Mtu akishakuwa katika hali ya giza,
If someone is already in the darkness,
ukiona fulana anapandishwa wala anainuliwa,
if you see someone elevate or move forward,
unaanza kusikia wivu unaingia ndani mwako,
you start to be jealous.
ujue kwamba giza imekuingilia
Just know that you have a darkness in you.
na ni kazi ya Mungu.
And it's the works of God.
Ukishaanza kuona fulana anaendelea mbele,
If you see someone move forward,
Unaanza kujisikia vibaya,
And you start feeling bad.
jua ya kwamba giza imeanza kukuingilia.
Just know that darkness is starting to come in.
Lakini ukiona mwingine anaendelea mbele, naona sema amina kabisa, kwa sababu sisi sote tuko wachezaji wa mwekipe moja,
But if you see someone else move forward and you say amen, because all of us, we're playing on the same team.
tuko katika timu ya watakatifu.
We're in a team of salvation.
Kocha wetu ni Roho Mtakatifu.
Our coach is the Holy Spirit.
Kwa hiyo ukiona kazi ya Mungu inaendelea mbele,
So if you see the works of God is moving forward,
msapoti ule mwenyeko unaendelea mbele, jua akipanda atapanda na wewe.
support that person who's moving forward. So when they go move forward, they move forward with
Banana na ule mwenyeko unaendelea mbele, jua akienda na wewe unaenda.
stay with those who are moving forward, because if they go, you go.
Lakini ukianza kumshusha, utakutana yeye anapanda, wewe unabaki.
But if you start bringing them down, you will find them up there and you're still here.
Wana wa nuru,
Children of light.
watoto wa nuru,
Children of light.
watoto wa nuru.
Children of light.
Yesu akawaambia mitume,
Jesus told the disciples the same way,
hivyo hivyo nuru yenu iangaze,
let your light shine.
matendo yenu yaonekane mazuri
Let your good works be shown to those who are unrighteous,
kwa hao wasioamini, ili wamtukuze Baba yenu aliye juu mbinguni.
so that they can glorify your Father who's in heaven.
Nataka kumaliza nikisema yale unaoyafanya,
I'm about to finish and say, that thing that you're doing,
wanamtukuza Mungu wala wanamdharau Mungu?
is it glorifying God or disrespecting God?
Leo inakuwa Bakristo wale, Bakristo
Today's like, oh, these Christians, oh, those Christians, oh, at least this certain religion, or at least those certain people.
omwe zile dini za hivi, omwe bale ba hivi, Bakristo leo
No, I can't do with Christians.
Bakristo ilikuwa ni zamani,
Back then, Christians,
Bakristo ilikuwa ni zamani, Bakristo haba leo.
oh, these Christians today.
Lakini ninampenda Mungu kwa sababu hata katika hizi situation zote
But I love God. Even in all these situations,
kuna wale ambao
there are those
wako hawajamuinamia yule adui.
who are still, who haven't bowed down to those.
Watakatifu wako,
There's still believers in this world.
Wakristo wako, wanaomheshimu Mungu wako, wanaompendeza Mungu wako, wanaomwogopa Mungu wako, wanaomtumikia Mungu wako, wanaompenda na kunyenyekea mbele za Mungu wako.
There's still Christians in this world. There's still people who respect God. There's still people who love God. There's still people who are afraid of God. There's still people who are afraid of God. There's still people who seek God.
Bwana amejiwekea maelfu na maelfu ya wale ambao hawajainamia Baali.
God put himself a lot of people who haven't bowed down to a certain thing.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nijichunguze na wewe ujichunguze,
I want to tell you, people of God, look at yourself and let you look at yourself so our lives
ili maisha yetu iweze kuangaza.
can shine.
Mungu anatuona, Mungu anakuona, Mungu ananiona, Mungu anaona kila umoja.
God can see us. God can see you. God can see me. God can see each and every one of you.
Maisha yako ya nuru,
Your life of light.
kwenye pako nuru, hakuna mtu anaweza kafichika.
Wherever there's light, there's no one who can hide it.
Nuru ikiingia inaingia.
If there's light, there's light.
Mfano hivi, mfano ya kwamba tukamate on, tuzimishe mataa.
For example,
Tunazimisha mataa. Ni kwa sababu nyuma yangu unaona nini? Kuna nuru ambayo inayoangaza.
and behind me, you can see the light.
Hii nuru ambayo ninayosema,
This light that I'm talking about,
sisemi nuru ingine.
I'm not talking about any other light.
Roho Mtakatifu,
The Holy Spirit, the Holy Spirit, He's inside us.
Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu ndiye atakayetuonesha matendo ya nuru.
He will show us the doings of light.
Matendo ya nuru hayatoki na nguvu zetu.
The doings of light doesn't come with our strength.
Kama hivyo unaona kunaingia kagiza,
Like you see right now, it's dark.
kuko tofauti.
There's a difference.
Na ndivyo maisha ya watu wengi yako.
And that's how a lot of people's lives are.
Wako ndani ya wokovu, lakini wokovu wao hauonekani.
They're into Christianity, but they don't show that they're Christians.
Tunasikia tu sauti, ule ni Mkristo, ni Mkristo, ni Mkristo, lakini tukiangalia hakuna nuru ndani mwake.
We hear them say that they're Christians, but there's no light in them.
Lakini ninakutangazia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tangia leo nuru iangaze na watu wote waweze kuona wokovu ambao umo ndani mwako.
But I speak for you in Jesus' Starting today, let your light shine. And so people can see the good things.
Matendo, Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia
The Bible tells us in the book of Galatians,
kuna matendo ya Roho Mtakatifu ama matunda ya Roho Mtakatifu.
there is doings in the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ndiye nuru ya kweli.
The Holy Spirit is the true light.
Akiwa ndani mwako, tabia yako itakuwa tabia ya nuru,
When he's inside of you, your doing, it will be a doing of light.
itakuwa tabia ya mwanga.
It will shine.
Hautamchukia mwenzako,
You won't hate your neighbor.
hautamsikilia wivu rafiki yako.
You won't be jealous of your friend.
Kwa nini Mkristo mwenzako abarikiwe na wewe usikie vibaya?
Why should someone else be blessed and you feel bad?
Furahia, mtukuze Mungu kwa sababu anatoka kumustari, atakayefuata ni wewe.
Be happy because he goes on a line and you're going to be next.
Mwenzako akiendelea mbele, piga makofi, seme asante Mungu wa mbinguni kwa sababu huyu ambaye anamjibia huyu na mimi kesho atanijibia.
If your friend move forward, clap and say thank you, Jesus, because if the God did it for her, she would do it for me.
Nuru yako ionekane na watu wote.
May your light be shown with everyone.
Na kutakia Mungu wa mbinguni akubariki, na Roho Mtakatifu aizidishe nuru kati yako na kati yangu.
I pray that God will bless and the Holy Spirit will continue to bring us light.
Wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya ulimwengu.
You are a light of this earth. You are the salt of this earth.
Simama uangaze.
Stand up and shine.
Shetani asikurudishe chini,
Don't allow the devil to put you down.
shetani asikurudishe nyuma.
Don't allow the devil to put you back.
Labda giza imekuingilia, ulikuwa unaingia kanisani, hivi hauingii kanisani.
Maybe there's darkness. You were going to church. Now you don't go to church anymore.
Oh, sitaingia kanisani juu ule mama mchungaji aliniangalia jicho, wala mtoto wa mchungaji alisema hivi. Hapana,
Or I won't go to church because that person looked at me certain ways.
wende kanisani kwa sababu mchungaji na mama mchungaji nao ni wanadamu,
No. Go to church. Because the servants of God are also human.
na watoto wa mchungaji nao ni wanadamu.
And the children of the preachers are also human.
Rudia mtumikie Mungu, rudia mupende Mungu.
Go back and work for God. Go back and love God.
Toa sehemu ya 10,
Bring out your tithe.
toa sehemu ya 10, tumikia Mungu.
Take out your tithe. Work for God.
Rudia katika kwaya, hapana kuhangaika.
Go back in your choir. Don't be disturbed.
Rudia kanisani, mtumikie Mungu na Mungu atakubariki.
Go back to church and work for God. And God will bless
Hapana kusema mimi sitaingia tena mwa ile kanisa juu hivi na hivi.
you. Don't say, oh, I won't go to that church just because.
Hapana, kanisa ni roho, ni mwili wako.
No. The church is your body.
Simama uangaze, onesha nuru, onesha nuru.
Stand up and shine. Show your light. Show your light.
Amka asubuhi, uende kanisani, ita mchungaji, mwambie baba, niombee, nahitaji kurudia kumtumikia Bwana.
Wake up in the morning. Go to church. Call your preacher. Tell him, pray for me. I want to return and work for God.
Wokovu wako usimami juu ya wanadamu, wokovu wako unasimama juu ya Kristo.
Your salvation doesn't stand because of it stands because of Christ.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
May our God, the grace of our God,
na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na kila umoja tangia sasa hadi wakati Yesu atakaporudi.
and the presence of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Tusimame tuangaze.
Let us stand and shine.
Angaza ndani ya huyu mwaka, angaza katika mwaka utakaokuya, angaza kila siku.
Shine in this year. Shine in this year that's coming. Shine every day.
Hii kuangaza sio aseme kupendeza, unavala vizuri, unatundika, unasema ni utukufu wa Bwana. Hapana,
It's not by your clothes that you're wearing and saying it's by the glory of God. No.
matendo yako mema, matendo yako mema yaangaze ili yaweze kuleta wengi katika Kristo, katika Kristo, na Kristo aweze kutukuzwa, na Kristo aweze kupewa sifa.
It's by your good work. Your good works. May your good works shine so it can bring a lot of people into Christ. Into Christ. And may our Father be glorified. And may he be glorified.
Asante sana.
Thank you.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu ambao mlikuwa pamoja nami.
May God bless you all. People of God, those who are with me, may God bless you all.
Mungu akubariki sana wewe ambao umenisikia. Simama kwa jina la Yesu Kristo uweze kuangaza. Simama kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni nuru, nuru ya uzima. Nyimbo hii kusaidie kusikia tena kumrudilia Kristo na kuangaza kwa jina la Yesu Kristo. Woo!
I'm the salt of the earth.
Uko chumvi ya ulimwengu.
I'm the salt of the earth.
Hallelujah.
I carry the flavor of God.
Yes.
I season the earth.
Yeah. Thank you, Lord.
I'm the salt of the earth.
Yes, Lord.
Salt of the earth.
Woo!
I carry the flavor
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni chumvi ya ulimwengu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Pasiwe mtu ambaye atakaye kuzimisha, pasiwe mtu atakaye kurudisha nyuma. Woo! Oh dear. Kwa jina la Yesu Kristo ninampenda Mungu. Jioni ya leo, siku ya leo, Bwana kubariki sana. Yes, Lord. Barikiwa sana, barikiwa sana na Bwana. Briana, Mungu akubariki. Antoinette, Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu Apostle Mandus Emmanuel wetu, Mungu akubariki sana mzee wangu. Bwana abariki kila umoja. Tumaini, Mungu akubariki sana. Haleluya. Alphonsine, Mungu akubariki. Amisi Teresa, Mungu akubariki. Priscador Pili, Mungu akubariki. Antoinette Tony, Mungu akubariki. Mama Agnes Mwabana, Mungu akubariki. Nuyukuri Jafet, Mungu akubariki. Kalala, Mungu akubariki. Izake, Mungu akubariki. Mulume, Mungu akubariki. Oh, Florida, Mungu akubariki. Kiza, Mungu akubariki. Wewe ni nyumba ambayo iko juu kwenye mnara. Oh, angaza watu wote waone wokovu ulio ndani mwako. Oh, haleluya. Bwana awabariki. Bwana awaangazie nuru yake. Oh, Ilangunda Amina, Mungu akubariki. Bwana akutendee mema sana. Simama uangaze. Oh, haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati huyu kipofu Bartimayo alipojaribu kusimama, walimwambia kaa kimya, kaa kimya, lakini alipandisha sauti. Ongeza spidi ya kumpenda Mungu, ongeza spidi ya kumtumikia Mungu, ongeza spidi ya kumtafuta Bwana. Haleluya. Fikiri, Mungu akubariki. Mtama, Mungu akubariki. Mshale, Bwana akubariki sana. Asante sana. Oh, Bonide, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Lili Bulamba, Mungu akubariki. Apoline, Mungu akubariki. Mama Nadine, Mungu akubariki. Kisinje, Bwana akubariki. Antoinette, Mungu akubariki. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Bwana bariki kila umoja. Charlotte, Mungu akubariki sana. Haleluya. Stefani, Mungu akubariki sana. Oh, haleluya. Clark, Mungu akubariki. Felicitation. Bwana watendee mema sana. Asante, asante. Nyota Debora, Mungu akubariki sana. Asante sana, asante sana. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Lituamshe tena, litusogeze mbele. Kila umoja aliyesikia na mimi ambaye niliyolitoa liwe faida katika wokovu wetu ndani ya ulimwengu huyu. Asante Mfalme, asante Mtakatifu, juu ya neno lako ambalo linakwenda kusaidia watu wako, linakwenda kunisaidia na mimi na hawa ndugu wapendwa na familia yote tuko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu. Paulo anasema tunataka kutenda mema, lakini mabaya yanatutangulia. Roho Mtakatifu tuwezeshe tuweze kuishi mema na kuyatenda mema. Jina lako litukuzwe siku ya leo. Bariki kila umoja, bariki walio mbali na karibu, waione neema yako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana, ninawapenda sana nyinyi nyote. Mungu awabariki. Shalom, shalom.